Suzy amekuwa kamzozo sana. Suzy amekuwa hatari zaidi kwenye hii tamthilia Love Me Again kwa sababu ndiyo mwanamke ambaye anaongoza kwa plani kufanikiwa. Yaani kila jambo atakalolipanga lazima liende kwenye mstari, na kama ukibishana naye basi lazima akuweze kukuharibia. Na wengi ambao wanaangalia hii tamthilia wamekuwa wakimuonea huruma sana Sandra na wakiwa wanamsupport sana Sandra pia, lakini wakiwa wanamchukia sana Suzy. Je, nje ya tamthilia Suzy ni mtu wa aina gani? Karibu sana, mimi nikusogezea taarifa na details za kutosha zaidi kumuhusu Suzy. So cha kufanya tu kabla ya kuendelea kusikiliza kile ambacho kinamhusu Suzy bana, na kuomba sana tena sana, please tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe and twende kwenye comment section hapo. Unamchukuliaje Suzy? Je, ni mtu ambaye ni katili hata kwenye maisha ya kawaida ama ni vile yuko kwenye maigizo? Karibu sana, hii ni Bongo Recap. Tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Karibu, hii ni Bongo Recap. So maswali yamekuwa ni mengi sana kumuhusu Suzy, na watu wengi sana kwenye hii tamthilia wamekuwa wakimuombea dua nyingi sana mbaya mbaya Suzy aweze kukamatwa. Tukumbuke kwamba Love Me Again inazidi kupepea, inazidi kuwasha moto kweli kweli, na episode ambazo zimefika, kila episode lazima itamuhusisha Suzy na pia itamuhusisha Suzy kwenye mipango yake. Lakini kitu ambacho watu zaidi wanashangaa ni kwamba wengi wanamsupport Sandra, wengi wanamwombea Sandra mambo yake vizuri, lakini ambaye anakuja kushinda ni Suzy peke yake. Kwa nini anashinda Suzy? Alikuwa Suzy ni mtu katili sana. Ni kama vile mtu ambaye anaenda kusali kila siku anashindwa kufanikiwa, maisha yake yanakuwa magumu sana. Lakini yule mtu ambaye anafanya maovu kila siku ndio anakuwa miongoni mwa watu ambao wamefanikiwa kutokana na kile kitu ambacho amekifanya. So hiki kitu kimekaaje? Haya mambo yamekaaje? Ni upi hasa uhalisia wa Suzy nje ya hii tamthilia ambayo wanaigiza? Karibu sana, nimekusogezea update na taarifa nyingi zaidi. Hii ni Bongo Recap. So kitu ambacho kinaendelea ni kwamba Suzy ameamua kuact, na kutokana na director, unajua kwenye movie yoyote ile lazima utapewa scene fulani kwamba wewe inabidi ucheze scene fulani, unabidi uact kama mtu fulani. Sasa kitu ambacho kitakufanya uwe bora zaidi na uendelee kuonekana zaidi ni vile utakavyo act, ni vile ambavyo utaweza kusikiliza maelekezo kutoka kwa director wako. Na hivyo ndivyo alivyoweza kufanya Suzy. Suzy ameambiwa aigize kama mtu katili, mtu ambaye ana wivu wa kimapenzi kupitiliza kiasi kwamba ana uwezo wa kutoa roho ya mtu ili mradi aweze kubaki kwenye mapenzi. Sasa Suzy ameweza kuwekwa kama character ambaye anacheza sifa kuu mbili. Sifa ya kwanza, Suzy amewekwa aje kuwa mtu mkatili sana kwenye hii tamthilia, na picha ya pili amewekwa kuja kuwa mtu mwenye tamaa sana na pia wivu wa kimapenzi. Ukiangalia kitu ambacho kilimpeleka kwa Mr. Tano kwenye lile jumba sio kwamba ni penzi peke yake, hapana, bali pia alienda kwa lengo kubwa zaidi, ilikuwa ni kupata pesa. Lakini sasa kunajua kuna ile moment ambayo unamfuata mtu fulani, unataka uweze kuwa naye tu rafiki, ama kuna ile ambayo unasema bana, mimi nampenda naishi naye lakini sina mpango wa kumuoa, kama vile marafiki tu. Mwisho wa siku unaenda unazama mazima, unaingia kwenye penzi lake. Na hivyo ndivyo ilivyoweza kutokea bana kwa Suzy. Sasa Suzy alienda kwa lengo moja tu, kwa ajili ya kupata pesa ama mali, kurithishwa kila kitu pale, lakini ilikuwa tofauti, akajikuta kabisa rasmi anazama kwenye penzi na mzee mzima John. So hiki kitu kilikuwa ni hatari zaidi, hadi kuja kutengeneza plani kwamba ana ujauzito wa John, kitu ambacho hakina uhalisia hata kidogo. So hiki ambacho kinaendelea kwenye movie ni tofauti kabisa na maisha halisi ya Suzy mwenyewe, kwa sababu kuna interview moja alishawahi kufanya na aliulizwa maswali, je, Suzy tunayemuona kwenye hii series ni ya Suzy wa kwenye Uraia? Akasema hapana, yule Suzy kuna vitu anavyo lakini sio kama vile Suzy. Ni kweli ana wivu wa kimapenzi, Suzy ni kweli anapenda pesa, lakini Suzy hataki au hawezi kuua mtu ili mradi tu aweze kupata kitu fulani. So hivyo vingine vipo, lakini kwenye issue nzima ya kuua hayuko hivyo. Na pia Suzy sio mkatili kiasi hiko, bali Suzy ni mcheshi na anatabasamu muda wote. So miongoni mwa swali ambalo watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba ni ukweli Suzy ana tabia ambayo ni mbaya, ni tabia ambayo ya kikatili, tabia ambayo inafanya watu wanawaza sana, wanafikiria kuhusiana na maisha, ama ni mkakati ambao uliweza kutengenezwa. So kila kitu kinaendelea na kila kitu ambacho kipo. Hii ni Bongo Recap, tunakusogezea mastori mbalimbali kuhusiana na wasanii mbalimbali wa movie pamoja na Bongo Flava ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. So see you next time. Karibu sana. Kama ni mara ya kwanza kutazama channel yetu, itakuwa ni vyema zaidi kwa kubonyeza neno subscribe chini ya video hii ili mradi Wa kwanza kuweza kupata uchambuzi pamoja na taarifa nyingi zaidi kuhusiana na mastaa mbalimbali. Leo tulikuwa na Suzy kwenye Love Me Again. Wewe Suzy unamchukulia kama mtu wa aina gani? Ni kweli hiki kitu ambacho aliweza kukieleza kwenye interview yake kwamba yeye anapenda sana pesa, anapenda sana kupenda mtu, ana wivu wa kimapenzi, lakini hiyo issue ya kuua, hiyo ni issue nyingine ambayo ni deep. Ukiambiwa issue ni deep ama vipi? Hebu niandikie kupitia comment section hapo. Je, wewe mtazamo wako ni upi? Unamtazamaje Suzy wakoje Love Me Again? See you next time. Hii ni Bongo Recap. Tumia sekunde chache kwa ajili ya kusubscribe. Ciao.